أرى الدنيا، أرى الدنيا، أرى الدنيا.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, bimashiati llahi wa tawfiqihi subhanahu wa ta'ala, anatukutanisha tena kwenye wiki nyingine katika kikao chetu cha kila Jumatano kwa unwan al-akhlaq. Al-Imam Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, ikiwa ndiye mwanachuoni anayetuongoza katika darsa yetu hii na yeye ndiye anayetuelimisha leo, asema wala ba'sa bil khidhabi bil hinna, wala ba'sa bil khidhabi bil hinna, si makosa mtu kutia hina katika nyele zake. Hapa anazungumza masala ya mtu ambaye ana shape, ana mvi, yafaa je kutia hina au haifai? Ndio asema wala ba'sa, si makosa, bil khidhabi bil hinnai, mtu kutia hina. Wa huwa yustahabbu, nalo hili lapendeza, la kutia hina lapendeza. Wamestadili wenye kuzungumza katika wanazuoni tofauti tofauti ya kwamba jambo hili lapendeza, wakategemea hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume anasema innal yahuda wan nasara la yasbaghun, Mayahudi na manasara hawatii nywele zao hina, fakhalifuhum, basi nyinyi wakhalifuni wao, wakhalifuni Mayahudi na manasara kwenye hili. Wakati wanapokuwa na mvi wao hawatii hina. Mtume anasema khalifuhum, wakhalifuni wao. Imamu al-Baji ametaja kwamba kutia hina linabebwa kwa mambo mawili au katika hali mbili. Mtume aliposema watu watie hina kuwakhalifu Mayahudi na Manasara, Asema adatul baladi, nategemea desturi ya watu wenyewe wanaoishi kwenye ule mji. Ikiwa desturi yao ni kuweka, basi na wewe uweke. Mbili, akasema kuna watu wanakhtalifiana katika mvi wanazotoka. Kuna mtu akatoka na mvi na mvi ule ukampendeza zaidi kuliko akitia hina. Kwa hivyo anasema Imamu al-Baji, utaangalia kulingamana na hali yako unaona wewe. Ukiona ukibaki na mvi ule ule vile ulivyo ya kupendeza zaidi, basi utaendelea nao. Bila hivyo hapo utafanya nini? Utatia hina. Kwa kauli zote hizi za wanazuoni, mambo ni marefu, lakini mimi najaribu tu kufupisha yale masala ili tufahamu. Tutaki kwenda sana kufafanua zaidi kwa sababu darasa yetu bado ni ndogo, ndo twaianza. Itakapokolea sasa tushafahamu mengi katika yale tunaofundishana, ndio itakuwa tukieleza ya zaidi. Kwa hivyo Ibn Aqil asema kutia hina ni jambo la pendeza, si makosa mtu kutia kwenye kichwa chake, waume ama wanawake, wote wawili, mume na mke, wote hawajakatazwa, bali ni ruhusa, wanaweza wakatia hina. Asema wakadhalika alkatam, vile vile katam. Katam ni nini? Asema nabatun bil yamani, huu ni mti Yemeni kule. Mti huu aswadun, ni mweusi, yamilu ila alhamra, unaelekea kuwa rangi nyekundu kimpango vile. Yenyewe ni nyeusi, lakini ukitia kwenye nyele inaelekea kwenye wekundu wekundu, si nyeusi moja kwa moja. Tumefahamiana Waislamu? Kwa sababu anasema wayukrahu bisawadi, inachukiza, bali wengine wamekwenda kusema ni haramu kabisa, ni haramu kutia nyele kala nyeusi. Una mvi alafu ukatia kala nyeusi, kama ni piko au nyingine yoyote ile. Kwa hivyo hufai wewe Muislamu mwenye mvi, umetoka na mvi ni mbili tatu au ni nyingi, hufai kupaka rangi nyeusi. Unachotakiwa kufanya ni kupaka nini? Hina, kama mzee wangu hapa. Hivyo ndivyo unavyotakiwa. Ama masala ya kupaka rangi nyeusi, ili ni jambo ambalo la chukiza na wengine wamekwenda kwamba ni haram. Katam ukiiona uweza ukasema nyeusi, lakini si nyeusi. Kuna wengine wanatumia katam, na tumesema ni nyeusi yaelekea kwenye nini? Kwenye wekundu wekundu vile. Hiyo ndio inaitwa katam. Ama sawad, ama nyeusi kabisa ile tunaoijua haifai. Kwa neno lake Mtume, ghayyiru hadha bishay, alipomuona sahaba wake Abi Kuhafa amekuwa na nyele nyeupe ndevu zake, Mtume akamwambia ghayyiru hadha bishay, badilisha hii kwa kitu, wajtanibu sawad, lakini jiepushe na nyeusi. Jiepushe na nini? Na nyeusi, usitie rangi nyeusi. Katika masala haya nataka kugusia jambo moja muhimu tulifahamu. Hapa tuko kwenye masala ya kutia nyele nini? Kala na hina tunaozungumza hapa. Nukta hii inafungamana na upande wa kina mama pia, masala ya kutia nyele rangi na kutia kala. Mwanachuoni mmoja anaitwa Saleh Al-Fauzan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, bado yuko hai, wanazuoni wetu hawa, Ana kitabu chake risala ndogo lakini qayyima kabisa, anaiita Tambihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat. Kitabu hichi lau wanawake watakuwa ni wenye kukisoma mwanzo mpaka mwisho, wataelewa mengi yanayofungamana na wao wenyewe, mengi sana wataelewa. Miongoni mwa mambo ambayo wataelewa ni masala ya kutia nyele kala. Fauzan anasema hili ni jambo jaiz, linafaa mwanamke kutia nyele kala, lakini kala zenyewe ni zile ambazo zinafahamika, mathalan goldi na maroon maroon kidogo. Kala yani ukiangalia ujuazi hii ni kala ya kueleweka. Kwa nini tumesema hivyo? Kwa sababu baadhi ya dada zetu mtihani, Sheikh, mtu aweza kutia kala shekhe, kichwa chote rangi ya green. Wanasema wanazuoni, kala yote ambayo itafungamana na wasiokuwa Waislamu ama wale watu ambao hawasikii itakuwa haifai. Ama mtu kichwa chake chote keupe, nyele kama 10 hivi rangi ya blue, zingine yellow, zingine black, nyingine maroon, nyingine gold, nyingine ntiahina. Hili pia jambo halifai. Weka rangi moja, rangi moja ambayo yenye mwelekeo inajulikana, hii rangi ieleweka. Tumefahamiana? Nimehitaji nukta, pengine tukienda nyumbani tuweza tukayaeleza haya. Wanawake kutia kala ni jambo la faa. Na ukipeleleza Waislamu, dini yetu ya Kiislamu kuhusiana na mapambo, utakuta ni baadhi ya vitu pengine viwili vitatu pengine ndio Mwenyezi Mungu ameviharamisha, lakini vingi vingi ni vitu ambavyo waweza kufanya. Muhimu tu ufuate barabara iliyowekwa, lakini ukivihesabu ni vichache vile ambavyo tuvifanya, mathalan kuchonga nyusi, kubandika nyele, kubandika kucha, kutoa mwanya na vinginevyo vyenye mfano huo, pengine vitano mpaka visita. Lakini mengine yote mambo ambayo sheria haijakataza. Lakini sasa tatizo laja pia kwamba yale ambayo yanayofaa pia sisi tunataka kufanya tunavyotaka sisi. Kwa mfano, so umeruhusiwa tia nyele kala, jipambe. Dada zetu anataka yale mapambo yaonekane na wanaume. Sasa tatizo laja hapo. Akiekewa sheria hiyo kwamba Uislamu umebanabana mambo mengi. Shekhe, wewe umejipamba ni mke wa mtu, ama si mke wa mtu, ni mwanamke tu. Wataka wanaume wakuone ili iweje? Bila shaka hili ni suala ambalo liko wazi, laonesha wazi kwamba haifai, ni haram. Jipambe, umejipamba uko harusini, uko na wanawake wenzako, umejipamba, umevaa nguo yako nzuri ya kiheshima, hakuna tatizo, hakuna alikataza, haijakatazwa hiyo. Lakini sasa tabu atakavae vile alafu atoke bila buibui nyumbani na nywele ziko wazi, kuanzia nyumbani mpaka aje barabarani atafute tuktuk. Hapana. Sasa hii jamani itakuwa si sheria tena tunaofuata, tunataka kufanya tunavyotaka sisi. Kufunga nukta hii ya masala ya kala kwa wanawake ni kama tulivyo kwa ufupi tu, tunakuja kwenye kala hizi zilizoko kwetu sisi wanaume wengine. Waweza kumuona mtu shekh kichwa chake chote keusi, kisha hapa katikati kuntiwa goldi, wasema amechoma, sijui za chomo zile nywele zikawa kala ya goldi vile. Halifai, fai shekh, haifai kabisa. Kala iliyoruhusiwa kwa wanaume ni hina na katam bas. Kala nyingine sijui mchezaji wa mpira antia na mimi a. Kala ni aina mbili, na ukipeleleza imewekwa kala hii inakuja kwa wakati tena umri umekwenda, ushakuwa mtu mzima, mvi zimekuanza ndo, lakini sisi tunataka sisi vijana kabisa, na nywele zako nyeusi zote una lazima ubadilishe kala na wewe. Malengo ni nini? Bila shaka ni kuiga wasiokuwa
ما جوابي فإما أن أخلد